Safari ndefu yenye mito, milima na mabonde, kutoka Sinza jijini Dar es Salaam mpaka Kibaha mkoani Pwani, kubwa zinafuatwa habari. Iwe jua iwe mvua, Jambo TV itafika kwenye kila eneo, kila kona ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuzifuata habari. Hapa nilipo ni katika daraja la Kwa Sambo. Eneo hili ambalo unaliona nyuma yangu ulioko ni mto Mpiji. Mto huu ambao hivi sasa nilipo huko katika mtaa wa Muheza na Lumumba, lakini kama haitoshi ipo katika kata ambazo tatu ambazo zinakusanyika katika eneo hili. Hapa nazungumzia kata ya Maili Moja, Pangani pamoja na Kibamba. Hili eneo lipo katika jimbo la Kibaha mjini mkoani Pwani. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu kwa wakazi wa eneo hili, na baada ya Jambo TV kupata taarifa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na adha inayopata wakazi wa maeneo haya. Kwa kiasi kikubwa upande wa jimbo la Kibaha mjini ndiko wakazi wengi wanaokaa, na eneo hili ambalo unaliona nyuma yangu ama mto huu ama daraja hili ndilo ambalo wanatumia kuvuka kwenda upande wa pili ambao ni jimbo la Kibamba. Huduma zote za kijamii ziko katika upande wa jimbo la Kibamba mkoani Dar es Salaam, kwa maana ya shule za msingi na sekondari, huduma za afya, vituo vya polisi na mambo mengine kadha wa kadha yanapatikana katika upande wa Kibamba. Swala lililoko hapa si huduma zinapatikana wapi ama maji yanapatikana wapi ama afya inapatikana wapi ama watu wanaishi wapi. Swala kubwa lililoko hapa ni mazingira yanayoonekana katika daraja hili. Kwa kiasi kikubwa wakazi wa maeneo haya wanasema ya kwamba maisha yao yako hatarini kutokana na uhalisia ambao unaonekana hivi sasa. Watoto wa shule wadogo kabisa wanalazimika kuvuka katika eneo hili, mazingira yakiwa hatarishi. Mama wajawazito wanalazimika kuvuka katika eneo hili, mazingira yakiwa hatarishi. Na hata watumishi wa kawaida wa umma ambao wanafanya kazi wengine jijini Dar es Salaam wanalazimika kuvuka katika eneo hili. Kwa kiasi kikubwa, mamia kwa maelfu ya wakazi walioko Kibaha katika upande huu wa pili wa daraja hili wanalazimika kuvuka hapa kwenda upande wa pili kwa maana ya jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata huduma. Tumefika katika eneo hili na kuzungumza na wenyeji wa eneo hili na watumiaji wa daraja hili ili kujua nini kilichopo nyuma ya pazia kuhusiana na changamoto zao. Lakini mwisho wa siku, je, changamoto hii ina muda gani na athari zilizopo ni zipi? Hawa wanaeleza.
Mimi naitwa Agre Kapinga, ni mkazi wa kata ya Pangani, mkoa wa Pwani, Kibaha mjini. Kwa kweli kuna kero kubwa sana katika hili eneo zaidi ya miaka zaidi ya 10 na kitu au yani inafika hata 20 kiukweli. Kwa sababu hili ni eneo moja kubwa sana ambalo linabeba watu wengi sana, watu zaidi ya 3,000 wako huku juu. Wapo hii upande wa pili. Na huduma zote za kijamii za hao watu zinapatikana mkoa wa Dar es Salaam. Na ili waweze kufika Dar es Salaam wanahitaji kuvuka kupitia hiki kivuko hiki ambacho tunakililia leo hapa. Kiukweli hospitali, soko na mahitaji mengine yote ya kibinadamu upande huu huko hakuna, na hakuna yako upande wa Dar es Salaam ambao ni eneo la Kibwegele au Kibamba, ndiko mahitaji yote ya msingi yanakopatikana. Wakazi wa huku wengi wanafanya kazi Dar es Salaam, na ili waweze kufika huko kwa wakati wanatumia kivuko ili kuweza kufika kwenye shughuli zao za kila siku. Kwa sasa tunayaona ni maji machache, lakini wakati wa mvua shughuli zote za mkata hii huku zinakuwa zimekufa. Hakuna gari inaingia, hakuna pikipiki inaingia kwa sababu ya miundombinu kuwa mibovu, na hasa miundombinu ya daraja katika eneo hili. Kwa hiyo tunachokiomba serikali, kama kuna uwezekano wa kufanya jambo moja la haraka, watufanyie kuhusu kivuko. Kivuko cha temporary ambacho kilikuwa cha waenda kwa miguu kama hivi mnavyokiona kimeshavunjwa na mvua, watu hawawezi kuvuka tena. Kwa hiyo tunachoomba serikali waje wasaidie. Kipindi cha mvua huku kwetu kunakuwa ni kisiwa ambako hakuingiliki na gari, hakuingiliki na kitu chochote, na hatuwezi kuvuka kuja upande wa pili. Watu makazini hawaendi, shughuli zao zimekuwa zimesimama. Na kuna vivuko viwili, kuna hiki ambacho kinaunganisha na Dar es Salaam na kuna kingine kipo upande wa pili kinachounganisha na mkoa wa Pwani. Navyo vyote vimevunjika. Kwa hiyo tunachowaomba jamani viongozi, tunachowaomba serikali, linaloweza kufanyika kwa haraka lije lifanyike kwenye kivuko. Kwa hiyo tumeshachoka kwenye hili. Kwa hiyo kama mmekuja waandishi wa habari, naomba hizi ujumbe huu uwafikishie viongozi. Jamani, mtusaidie, tunateseka. Wanamama huku wanateseka, wakiumwa kuwafikisha pale ni issue. Hata sisi wanaume tukiumwa huku kufikishwa Muhimbili hapa Mloganzila, hatuwezi kufika kwa sababu hakuna kivuko. Tunaomba msaada ndugu zangu waandishi, hizi ujumbe wafikie viongozi.
Kwa majina naitwa Edina Juma Mjanja. Mimi ni mkazi wa huku muda tu, tangu nije huku tangu 2017 nipo huku. Changamoto za hapa njiani ni kama hivi mnavyoona, watu tunateseka jinsi ya kupita, hatuwezi tukapita hapa kwa sababu maji yakiwa mengi wanashindwa watu kuvuka. Kuna njia nyingine ipo mbali sana, sio hapa, ni mbali, lakini hatuwezi tukavuka kule, ni mbali sana. Ukienda kule usiku unaweza ukakabwa. Kwa lazima watu tunategemea, wote tunategemea hapa, wanafunzi na wazazi wote tunategemea hapa. Kingine sisi, mimi ni mfanyabiashara wa hapa hapa, lakini changamoto kubwa ndo hiyo.
Yaani waandishi wa habari washakuja zaidi ya mara 100, ni wengi, sio nyie tu, ni wengi sana. Lakini hatujawahi kuona chochote kinachoendelea. Zaidi tunakuja kuambiwa kama hivi waandishi wa habari wamekuja, tunaonyeshwa, lakini hamna kinachoendelea. Tunaishia kubaki hivi hivi kila siku, tunabaki hivi hivi. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari mtusaidie kwa hilo. Wanafunzi njia ya kupita hamna. Ikifika mvua kama ikinyesha kama hivi Jumatatu watoto inabidi wasiende shule, wabaki nyumbani. Taarifa hizi hadi shuleni walimu wanazijua. Wanafunzi hawezi kwenda shule na wazazi hatuna sehemu ya kupita, wafanyabiashara hatuna sehemu ya kupita. Boda zenyewe zinaishia ng'ambo. Ukitaka kupanda usafiri inabidi utoke uvuke huku uje upande wa pili ndo upande. Lakini kusema boda zivuke ziende upande wa pili haiwezekani. Ni kipindi cha jua tu, lakini fika msimu wa mvua ndo kama hivi. Changamoto kama hizo hatuwezi tukavuka. Yaani kama mjamzito ameshazidiwa, lakini kusema tuvuke mjamzito au mtoto ana kliniki itakuwa nimpeleke hospitali ya serikali, haiwezekani. Lazima nikatoe 500 nimpime. Siwezi kuvuka huku ng'ambo. Navukaje? Maji yanakuwa mengi. Wakati mwingine kama hivi tunavyopita hivi, kesho na kesho kutwa nazidi zaidi ya hapa. Hatuwezi tukavuka. Lazima tutabaki huku huku ng'ambo.
Mimi ni mkazi wa huku upande wa pili na nyumba yangu ni ya kwanza tu hapa kwenye mlango wa daraja hili. Jina naitwa Enoki Ndezi. Nimeishi kwa muda hapa, lakini kwa kweli kwa tabu sana, mpaka nikajuta kwa nini nimenunua kiwanja huku ili nijenge huku. Lakini kwa vile nimekwisha kujenga ni nyumbani kwangu. Adha ambayo tumezipata kama wenzangu waliotangulia kuzungumza, kivuko hiki tunavuka kwa tabu sana wakati wa masika, na hasa baada ya kivuko chetu cha reli kuondolewa. Wananchi tumejitahidi na hata tukapata nguzo hizi za TANESCO angalau tusimike tujenge, maana tunaona serikali inataka kutusahau. Tunaomba mtusaidie kwa sababu tunajenga hii ni kama tunacheza kamari, kwamba zikienda wakati tunapita juu yake basi tuende tu, na zisipokwenda hatutakuwa na mahali pa kupita. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tukufu itusaidie. Wananchi tuko wengi huku, wananchi ni makazi mapya, lakini huduma zetu zote tunazipata huku Kibwegere upande wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiki ni kiungo kikubwa sana, tunaomba serikali tukumbuke. Napata kuna siku moja nilidondokea humu, nilitaka kwenda na maji. Kwa hiyo ni changamoto yani ni za ajabu, sijawahi kuziona, nimeziona hapa. Nimewahi kuangukia hapa. Na mwaka jana nimefiwa na mke wangu baada tu ya kuwa tumehamia hapa. Sana sana sababu kubwa ya kufa mke wangu, tulimchelewesha kwenda kumfanyia matibabu kwa sababu ya kivuko.
Ilikuwa ni kipindi cha mvua.
Ilikuwa ni kipindi cha mvua.
Kwa changamoto ilikuwa ni kuweza kumvusha au changamoto zingine za kiuchumi?
Wakati tunatakiwa kumpeleka hospitali, mvua zilikuwa ndio zimeanza kupita, kivuko kimeisha kwenda na maji. Kwa hiyo nikashindwa, ikabidi kupita kwenda Kutumbi kwa njia hii, nao ni utelezi mtupu. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie.
Kwa jina naitwa Naomi Douglas. Sisi huku tunapata shida. Yaani huku ukibeba ujauzito unajifungulia huku. Hamna kuvuka huku. Yaani huku vitu vyote vinapatikana huku, shule inapatikana huku, watoto wanapata shida. Tunaomba Mama Samia utusaidie, utusaidie ujenzi wa daraja. Yaani tunapata tabu sana. Sasa hivi kipindi cha mvua. Tena tunakupigia na magoti Mama Samia, utuone kina mama. Wakina mama sisi tunalia sisi huku jamani, tunapata shida. Sasa hivi ndio umefikia wakati huu. Hivi sasa hivi tuna mimba na mimba ya miezi miwili. Nafikiria nitajifunguaje? Nitajifunguaje jamani? Huu mto ukijaa huwezi kuvuka ng'ambo ya pili. Kupiga magoti mama, tunaomba utusaidie. Sisi tunapenda chama cha CCM sana. Usituangushe. Tunataka CCM, mtusaidie jamani, mtujengee daraja. CCM namba 1. Ukijengea daraja tu tutakushukuru sana.
Mna muda gani kwa maana ya changamoto hii tangu imeanza mpaka sasa?
Hii changamoto ni ya muda mrefu sana. Changamoto hii ni ya muda, ni ya muda sana. Tunapata shida. Utusaidie mama. Sisi tuna wajawazito tunapata tabu sana. Hapa tulipo na mimba miezi miwili. Yaani najifikiria nitajifungua funguaje? Ndio kitu hapo ninachokiwaza. Na watoto shule.
Mama Samia tunaomba tusaidie, tunapiga magoti.
Hakuna viongozi wote wa serikali waliowahi kuja huku?
Yaani viongozi tunapata kipindi cha kampeni, tukishawachagua tuwaoni tena. Kwa mfano kama sasa hivi wanakuja kutubembeza tuwachague. Tukishawachagua hapa sasa hivi mpaka tena miaka 5 ijayo wanakuja tunawaona. Diwani sasa hivi hatumuoni, mbunge hatumuoni. Sasa hivi sasa hivi wanakuja sasa hivi.
Mimi ni mkazi wa mtaa Muheza, wilaya ya Kibaha, kata ya Maili Moja, naitwa Zuberi Madaraka. Kwa kweli hali ya mto huu, hali ni mbaya, ni mbaya. Sisi mazingira yetu tunafahamu. Hapa maji mnapoona hapa bado. Yaani maji ya hapo ukiyatazama huwezi amini kama kuna watu wanaishi huku. Hatuna zahanati, hatuna chochote kile. Maisha yetu tunategemea kutafuta kipato upande wa Dar es Salaam, turudi upande wa Kibaha. Hivyo basi, tulikuwa tunamuomba mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kibaha, Mheshimiwa Koka, pamoja na serikali nzima kwa ujumla ya Mama Samia, tunaomba watuangalie kwa jicho la pili. Tunazazika, wanafunzi hawaendi shuleni, ufaulu unakuwa sio mzuri kwa sababu ya adha ya mto huu. Kama mnavyoona pale, tumeanza ujenzi wa kile kivuko, zile nguzo nazo kwa kweli katika uhalali wa kupita sio salama zaidi, kwa sababu hatuna kufanya, inabidi ingalau tupate sehemu ya kuvuka. Tunaomba taarifa hizi zimfikie Mheshimiwa Rais aweze kutusaidia pamoja na mbunge wake. Nafikiri daraja hili ulishakuja mpaka kufanyika upembuzi yakinifu. Wakachukua sample ya udongo kwa niaba kwamba itakuja kujengwa daraja la kudumu kubwa. Kwa kweli toka walipoondoka hapo imefika zaidi ya miaka 10 na kwenda kufutika. Naam. Ndipo walipokuja kuchukua ile sample ya udongo, lakini baada ya kushindikana ndio tukajenga daraja hilo la Malilo naliona pale. Mvua za msimu uliopita kwa kweli hali ikawa mbaya, daraja limekwenda, hatuna pa kuvuka. Hivyo basi tunaomba serikali walipoishia kuchukua sample ule udongo waje waangalie hali ya huku. Tunahangaika kwa sababu mpaka sasa hivi hatuelewi. Tunaambiwa daraja limehamishiwa, daraja la jeshi. Kwa hiyo tunabaki tupo njia panda. Tunaomba serikali upande huu watu waangalie, hii ndio njia kuu. Watu wote wanaoishi huku walipita njia hii. Hiyo tunaomba serikali isimame na sisi wananchi, ituone huruma, wajenge daraja hili. Majibu tuliyopata, kwanza kipindi cha uchaguzi Koka alikuja katika daraja hili, mimi nilikuwepo na nilikuwa karibu naye. Tulimueleza changamoto hii, akasema ninawaombeni wananchi mkipigia Chama cha Mapinduzi kula upande wa Kibaha, upande wa jimbo la Kibamba ambao ni kwa Mheshimiwa Mtemvu, na kwenyewe mumchague Mtemvu mbunge wa CCM, tuunganishe nguvu daraja hili liweze kujengwa. Kwa kweli toka uchaguzi ulipopita hatujawahi kumuona mbunge amekuja katika eneo hili kuja kuongelea tena tatizo la daraja hili. Tumebaki kana kwamba hatuna mbunge, mheshimiwa madiwani wakija ni Kiswahili. Hivyo basi tunajua kabisa taarifa hii Mheshimiwa Koka ataisikia, aifikie mahali atuonee huruma na aone nafsi inamsuta kwamba yeye ni mbunge wa miaka na miaka, lakini changamoto hapa imeshindikana. Kilio chetu sisi wananchi huku tunahitaji daraja lijengwe, waje watupe majibu sahihi, daraja linajengwa au ni kweli limehamishwa, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuelewi. Mheshimiwa mwandishi wa habari, mimi hapa kwanza naona ni bodaboda, nina watoto wanasoma shule Kiluvya, pia vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kivuko hiki. Hapa mheshimiwa mwandishi wa habari, sisi tunacheza kamari kwa sababu kwanza tunafanya kazi ambayo hatuna taaluma nayo, na huu mto ni mkubwa. Tunabahatisha tu kana kwamba maji yatapozidi kikiondoka basi, lakini kwa sababu tumeshahangaika sana na sisi ndio njia yetu hii, hospitali iko pale, huku kote hakuna hospitali, inabidi tu tufanye kwa kubahatisha, kwa sababu tunajenga kinyume na taratibu zinavyotakiwa, kwa sababu mto huu ni mkubwa, ila kutokana na viongozi wametusahau, inabidi tufanye sisi wananchi kama sisi. Na mpaka sasa hivi tumesamisha nguzo mbili, nguvu imeishia pale. Tunahitaji kokoto, tunahitaji simenti na baadhi ya mabanzi ili kuweza kumaliza kivuko, lakini nguvu tumeishiwa. Hivyo basi kupitia hili tunaomba watusaidie kwa hili.
Wamama tunapata shida sana kuhusu hili daraja. Tunapokuwa wajawazito tunashindwa kwenda kujifungua kwa sababu hili daraja. Yaani mvua ikishaanza kunyesha tu basi, yani wamama tunakuwa roho juu. Kwa hiyo kwa kupita hakuna, tuna nani hapa ndo kama hivi msaada wetu mkubwa ndio hao vijana hao watubebe migongoni, watupeleke ng'ambo ya pili tukajifungue.
Naitwa Hassan Moshi Seba, ni mwalimu wa shule ya msingi Lumumba. Daraja hili changamoto yake kwanza linaunganisha mikoa miwili, mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo wakazi wengi wanategemeana katika shughuli za kiuchumi. Pia daraja hili linatumiwa na wanafunzi katika kwenda, kuna watu wa upande wa kwanza wa Kibaha wanaenda Dar es Salaam, wa Dar es Salaam wengine wanaenda Pwani, kuna walimu wanafanya kazi Pwani, wengine wanaenda Dar es Salaam. Kwa hiyo sehemu kubwa tunayotumia ni daraja hili kama unavyoliona. Kwa hiyo shughuli kama hivi ilivyoharibika, shughuli za kiuchumi nazo pia zinakuwa kama zinasitishwa vile. Kwa hiyo upande wa Dar es Salaam hawezi kuenda Pwani wala upande wa Pwani kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie utaratibu wa kujenga daraja hili.
Imekuwa kero kwa muda mrefu sana, na wakati mwingine ni hatari hata kwa hao vijana wetu wanaosoma upande wa pili, wanaweza wakapata madhara kutokana na mto huu. Kama hivi changamoto unavyoziona, mto umejaa hivi, ndio hilo tu.
Kipindi cha masika inakuwaje kwa maana ya wanafunzi wako mahudhurio, hasa wanaotoka upande wa pili kuja shuleni?
Changamoto ni kwamba haiwezekani kuja shuleni, na hiyo mahudhurio kwa moja kwa moja, mahudhurio huwa hayako sawa. Lazima mahudhurio yapungue tu, sio mahudhurio ya wanafunzi tu, pia hata walimu.
Kuna walimu wanakaa upande wa pili.
Kuna walimu wanakaa upande wa pili, ndio hivyo, wanaweza kukaa upande wa pili au wengine, kila mtu anakoishi anajua mwenyewe, lakini ndio hivyo, changamoto ya kufika kazini inakuwa ngumu. Na huu mto unasababisha hata watu kupata mahitaji mengine kwenda mkoa wa pili inakuwa shida, kwa sababu ukiangalia jiografia ya maeneo yetu imekaa vibaya. Lazima tutumie mto huu kama sehemu ya mavuko rahisi ya kuja sehemu kama Dar es Salaam kuchukua mahitaji yetu, kwa sababu upande wa pili sisi soko liko mbali.
Unaiambia nini serikali?
Serikali inajua wajibu wake, labda hili swala watalitazama kwa mtazamo wao wanaouona wao.
Kama ambavyo umesikia, hao ndio wakazi wenyewe katika eneo hili wakieleza kero, manunguniko, masimango, lakini kubwa kuliko zaidi adha ambayo wanaipata pindi wanapotumia daraja hili. Hiyo ndio kilio chao kikubwa, ni kilio cha zaidi ya miaka 10 ambacho mpaka hivi sasa hawajajua upi utakuwa mwarobaini wake. Kutoka katika daraja hili, mimi ni Raidhan Mohamed.